Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais John Magufuli amewataka wana CCM kuwapima wagombea wote waliotia nia ya kuwakilisha katika nafasi mbalimbali ili kuhakikisha wananchi wanapata viongozi walio bora. Akizungumza baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali Ikulu Chamwino jijini Dodoma, Rais Magufuli amesema hakuna mgombea yeyote aliyetumwa na mamlaka za juu kugombea, hivyo wagombea wote wapimwe kwa usawa na vigezo vilivyowekwa.
Mnakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nilikuwa napata taarifa leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka sasa hivi wale ambao wameshatangaza nia kupitia Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya 8,000, na Dar es Salaam ndiyo inayoongoza. Dar es Salaam mpaka leo alfajiri, sifahamu baada ya hapa, wako 829. Arusha wako 320 na mikoa mingine. Kusini Unguja wako 53, Kilimanjaro 82, Kigoma, Kagera 328 na kadhalika. Na hivyo kuwafanya wote watiania kwenye majimbo kupitia Chama cha Mapinduzi wakawa 6,533, lakini wanaopitia sasa wa viti maalum mpaka sasa hivi ni 1,539, na kupitia wawakilishi ni 133. Ndio maana idadi mpaka leo asubuhi ni 8,205. Bado kuna siku ya leo na kuna siku ya kesho. Hii inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi watu wanakipenda. Na mimi nawapongeza wale wote ambao wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tu wakazingatie nidhamu na maadili ya chama chetu. Na nataka kuwathibitishia wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na makamu wa rais, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na waziri mkuu, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na katibu mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa. Kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu. Na najua Watanzania wanaelewa. Nataka muwatume ninyi Watanzania. Ukienda huko katumwe. Na wala hawakutumwa hata na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Isije ikasema mwingine anasema nimetumwa na IGP au nimetumwa na CDF. Angekutuma si angekuteua hata ukawa kanali, ukawa huko. Lakini kikubwa ndugu zangu, tukazingatie maadili yetu, tukamtangulize Mungu, kachapeni kazi.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.